Miti Hombo kupitia mbuga la wanyama la Kahuzi Biega jimboni Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakabiliwa na uharibifu kiasi. Barabara inakabiliwa na shimu nyingi, jambo ambalo linapelekea gari na pikipiki na wanaotembea kwa mguu kutojielekeza katika shughuli zao za kawaida katika hali iliyokuwa bora. Kutokana na kuharibika kiasi kwa barabara, wevi na watu wa nia mbaya wanakuwa wakishambulia gari na wanaotembea kwa mguu wakati wowote. Hapo wanakuwa wakipora vifaa vya samani na kuwatendea ujeuri wasafiri. Kisa cha nyuma kimeripotiwa tarehe 11 Mei mwaka 2022. Kutokana na shambulizi kupitia gari, wasafiri hao ambao waliweza kukimbizwa na wale wevi na kujikuta katika pori waliweza kueleza namna ifuatayo.
Hapa tuko hapa kwa juu banatupie, tulifika pale tunakangia embuscade, banatunyang'anya vyote vye tulikuwa navyo, mamoto za mingi sana na gari, wanabeba watu franga zote, hata na mimi na telefone zinaenda, na banabeba watu baine kupori, ni barebele make banachomoka, tujue bako namna gani, banajimaskia, bapende hata mtu abaone hata kusura, zinachangana, muko tenue civile, muko ya bapolisi, muko ya kisoda. Bo mai masatu kama onzere ndi na jana balipie tena na 12 tena vile vile.
Asante.
Kuta bajambazi munjia baba.
Ndio.
Tukaenda nakimbia mpori wakatuiba, tutenda ukilio Kalonge. Tunatokea Bukavu. Walituiba matelefoni, wakatoa masakoshi tulikuwa nazo na franga zote tulikuwa nazo wakabeba.
Na franga walibeba. Tulikuwa ba mingi sana, bisi yote ilikuwa na yala watu ba mingi sana,
Nalisha bisi na bamotari.
Ndio.
na tulikuwa na bamotari wengine nao bakabashusha pale mupori. Wenye walibeba njo wenye hatujue juu kuko wenye walikuwa na watoto bali watoto balibakia bako nalia na bamama bana babakiana. Sasa shi hatukujua tena vilikuwa juu tulishuka mupori tukaenda chomokea njo mubalabala kwenye hatujua hata.
Bali
Banamuke walikuwa na wanaume walikuwa.
benye bana.
Shi hatujui kama wanaacha watoto ama na.
Hatujua kama waliacha watoto juu tulikimbia tu pale pale. Ndio.
Asante na pole.
Kutokana na kuharibika kwa kiasi kwa barabara hiyo, raia wa mahali wanaomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iangalie namna gani itaweza tu kuboresha njia hiyo kwa faida tu ya raia ambao wanakuwa wakijielekeza mara kwa mara kupitia njia hiyo. Fateni hali ya barabara Miti Bunyakiri hadi Hombo.